Are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives. And the people who pick our crops and clean our office buildings, who labor in poultry farms and
Tunapozungumzia kwamba hili swala la mashoga limekuwa ni sakata kubwa sana duniani, watu lazima waelewe juu ya kile ambacho kinazungumzwa na ukubwa wa jambo hili. Sasa bwana, kuna ibada moja hivi ilifanyika tarehe 21 Januari mwaka 2025 ambapo familia ya Donald Trump pamoja na familia ya spika wa bunge la Marekani Mike Johnson pamoja na makamu wa rais wa pale Marekani JD Vance ilihudhuria kwenye moja kati ya ibada ambayo ilikuwa ni ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapitisha katika nafasi hizo ambazo wamezipata. Sasa kwenye ibada hiyo kuna askofu ambaye alitoa hotuba au ambaye alikuwa anaiendesha hiyo misa, ambapo alizungumza maneno magumu sana kuhusiana na watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Askofu mwanamke Mariam Edgar Budde, yeye ndiye ambaye aliongoza misa hiyo ambayo ilihudhuriwa na familia hiyo ambayo nimeizungumza, kwa maana ya familia ya Trump, familia ya makamu wake JD na Speaker Mike Johnson, ambapo alinukuliwa akitoa matamshi ambayo yalionekana kumkwaza rais wa 47 wa Marekani Bwana Donald Trump. Mwanamama huyo amesikika akiwatetea watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwa kifupi wanafahamika kama LGBTQ, ambapo anasema watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wale ambao wamebadilisha jinsia, pamoja na wafanyakazi katika sekta isiyo rasmi ambao wameingia nchini Marekani kinyume na sheria, wanatakiwa kuonewa huruma na rais wa 47 wa Marekani kwa maana ya Bwana Donald Trump. Huyo mchungaji alitoa hotuba nzito kubwa zaidi ambayo ilikuwa inatetea ushoga na kumtaka Trump awasamehe wale wenye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kama Mungu alivyousamehe ulimwengu. Anasema, namnukuu, anasema kwa jina la Mungu na kuomba Donald Trump kuwa na huruma kwa watu nchini mwetu ambao kwa sasa wanaogopa. Wapo mashoga na wasagaji ambao wamebadili jinsia katika familia zao, wanaotoka chama cha Democrat na wengine wanatoka Republican na familia nyingine, baadhi yao wanahofia maisha yao. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya kauli ambayo imezua hisia na maswali mengi sana kwa watu mbalimbali duniani, wakielezea juu ya hiki ambacho kimefanywa na huyu Askofu Mariam akiwatetea watu ambao wamebadilisha jinsia. Rais Donald Trump mara baada ya kusikia hotuba hiyo alikosoa vibaya mno ibada hiyo ambayo imefanyika katika hilo kanisa kuu la kitaifa la Washington baada ya kushauriwa kuwa na huruma wakati wa mahubiri hayo. Askofu Mariam Edgar Budde alimwomba Trump kuwa na moyo wa huruma, akiangazia hisia za hofu ambazo zimeibuka miongoni mwa wapenzi wa jinsia moja LGBTQ pamoja na wahamiaji. Muda mfupi baada ya kuapishwa rasmi kuwa rais wa Marekani siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025, Trump alisema kwamba kuna jinsia mbili tu, yani jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Lakini pia aliapa kukomesha uhamiaji haramu nchini na kusema mamilioni ya wageni wahalifu watafukuzwa. Akizungumza na waandishi wa habari baadaye, Trump alisema hakuhisi ilikuwa ni ibada, wanaweza kufanya vyema zaidi, aliongeza kabla ya kuondoka katika eneo hilo la ibada. Bwana Donald Trump anasema yeye haoni ile kama ilikuwa ni ibada, wanaweza wakafanya jambo jingine jema zaidi kuliko kutetea vitu hivyo ambavyo wanavitetea. Huyu Askofu Bishop Mariam Edgar Budde yeye alizungumza mambo mengi sana. Anasema umoja nchini Marekani unahitajika kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, wote ni watu wenye mapungufu. Anasema msingi wa umoja ni kuheshimu kila mtu, kujali haki ya kila mtu, kwa sababu wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kigezo kingine cha umoja ni ukweli, hasa kuelezea changamoto zinazowakabili, na wakijua changamoto ambazo zinawakabili itasaidia kuujenga umoja huo. Anasema kigezo kingine ambacho kinaonyesha umoja hapo katika taifa la Marekani sio kuwalinganisha watu, na anasema kitu ambacho kinawatenganisha watu na Mungu sio dini, sio siasa, ila ni mioyo yao. Anasema hawatakiwi kudharauliana kwa sababu ya tofauti zao za jinsia. Anasema mamilioni ya watu nchini Marekani wanamtegemea sana Bwana Donald Trump. Kuna watu wanaosha vyombo pindi wanapomaliza kula, kuna watu wanafanya kazi katika migahawa, Kuna watu wanafanya kazi katika mahoteli, lakini kama itoshi, kuna watu wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Hao wote wanatusaidia, wanalipa kodi, wanasali makanisani kwetu. Mungu anatufundisha tuwapende wageni. Hii ni kauli nyingine ambayo ilizungumzwa na huyo mwanamama ambaye amezua gumzo duniani mara baada ya kutoa kauli zake hizo zinazoonesha kutetea yale ambayo watu wengi wanaamini pengine viongozi wa dini wao ndio ambao walikuwa wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kukemea vitendo hivi vya ushoga, vitendo vya usagaji, vitendo vya kubadili jinsia. Lakini yeye anasema Donald Trump anatakiwa kuwasamehe kama ambavyo Mwenyezi Mungu aliusamehe ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huu hauna mtu ambaye sio mkosaji. Donald Trump yeye amekuwa na misimamo ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya haki za mashoga na watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Ifahamike, wakati wa kampeni zake za urais alielezea kwamba anapingana na ndoa za jinsia moja, lakini alionekana kuwa na msimamo mwepesi kuhusu masuala mengine yanayohusiana na haki za watu wa jinsia moja. Baadhi ya mambo ambayo Bwana Donald Trump alikuwa amekubaliana nayo, alielezea upinzani dhidi ya hatua za kisera ambazo zinalenga kuhalalisha haki kamili za watu wa mapenzi ya jinsia moja kama vile haki za ndoa na haki za kuchagua. Hata hivyo, katika utawala wake Bwana Donald Trump amejaribu kubadili baadhi ya sera ambazo zinahusu haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kama vile kubadili sheria ambazo zilikataza ubaguzi dhidi ya watu wa jinsia moja kwenye maeneo ya ajira. Donald Trump amekuwa na kauli kadhaa kuhusu masuala ya mashoga na watu wa jinsia moja. Tunakumbuka katika kampeni ya urais mwaka 2016 Trump alisikika akisema kwamba hataweza kubadilisha uamuzi wa mahakama kuu ya Marekani kuhusu uhalali wa ndoa za jinsia moja, lakini alionyesha kuwa hafurahishwi na uamuzi huo. Aliwahi kusema, "I think it's good that it's settled." Kuhusu haki za watu wa jinsia moja, Trump alikataa sheria za Rais Barack Obama ambazo zilikuwa zinakubaliana na watu wa mapenzi ya jinsia moja kuhudumu katika jeshi, akisema kwamba tunaweza kuwa na jeshi lenye nguvu zaidi bila kuwa na sheria hiyo. Lakini kuhusu ubaguzi kwenye sekta ya ajira, Bwana Donald Trump aliwahi kusikika kwenye utawala wake uliopita alisema aliondoa baadhi ya sheria ambazo zinalinda watu wa jinsia moja dhidi ya ubaguzi katika ajira, hatua ambayo ilikosolewa na makundi ya haki za binadamu. Donald Trump yeye si muumini sana wa watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Nchini Marekani, haki za wapenzi wa jinsia moja zimeimarika kwa miaka mingi na sheria mbalimbali zimeendelea kupitishwa ili kutoa ulinzi kwa watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Tukitazama sheria muhimu ni ile ambayo ilifanywa na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Marekani ya mwaka 2015 katika kesi ya Obergefell wa tano Hodges, ambapo mahakama iliamua kuwa ndoa za jinsia moja ni haki ya kikatiba na hivyo kuhalalisha ndoa za watu wa jinsia moja katika majimbo yote ya Marekani, ikimaanisha kwamba wapenzi wa jinsia moja wana haki sawa na wanandoa wa jinsia tofauti katika swala la ndoa. Kuna ile sheria ya Employment Non-Discrimination Act ENDA, ingawa haikupitishwa kama sheria kamili, lakini ilifanikisha kupitia uamuzi wa Mahakama Kuu mwaka 2020 katika kesi ya Bostock v Clayton County, ambapo alithibitisha kwamba sheria za shirikisho zinahusiana na ubaguzi katika ajira zinawalinda watu wa jinsia moja na watu wa jinsia tofauti dhidi ya ubaguzi kazini. Lakini haki za kuishi na kutafuta ajira, sheria za shirikisho na majimbo mengi nchini Marekani zimekuwa zikiwalinda watu wa jinsia moja dhidi ya ubaguzi katika maeneo mbalimbali kama vile makazi, huduma za afya na huduma nyingine za kijamii. Hata hivyo, sheria hizi zinaweza kutofautiana kutoka jimbo moja hadi jingine, na baadhi ya majimbo yana sheria madhubuti kabisa. Lakini kuna sheria ya watu kujitokeza kubadili jinsia zao. Watu wa jinsia moja au watu wa jinsia tofauti wanafahamika kama transgender, pia wana haki ya kubadili majina yao rasmi na kubadilisha hali yao ya jinsia kwenye hati za kisheria kama vile leseni za udereva pamoja na vitambulisho vya uraia. Hii ni kwa mujibu wa sheria za shirikisho na sheria za majimbo mbalimbali, ingawa baadhi ya majimbo yanahitaji mabadiliko ya ziada katika mchakato wa kubadili jinsia rasmi. Kwa ujumla, hali ya kisheria kwa wapenzi wa jinsia moja na watu wa jinsia tofauti zimeendelea kuboreshwa nchini Marekani, lakini bado kuna changamoto na mizozo ya kisiasa na kisheria katika maeneo fulani. Ujio wa Rais Donald Trump nchini Marekani unaonekana ni hatari kwa wale wote ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Unaweza ukazungumza hapo chini kuhusiana na hii kauli ambayo imezungumzwa na huyu Askofu Mariam Edgar Budde ambaye amewatetea, ametaka kumwaga mpaka machozi kwa sababu ya kuwatetea watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.